Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Ni mtu ambaye umekuwa maskini sana kwenye maisha yako, kiroho, kimwili na kimafanikio. Nataka nikupe siri za utajiri. Utajiri, fedha, mafanikio, huwezi ukavitenga na Injili. Injili kwa ulimwengu wa sasa unahitaji fedha. Hakuna madhabahu itajengeka bila fedha. Hakuna injili itasambazwa bila fedha. Ndio maana tunaona shetani kupitia vyombo vya habari, kupitia udanganyifu, anaeneza injili ya uongo. Lakini tunaposimama watumishi wa kweli wa Mungu, tukamwomba Mungu uchumi, tukafanikiwa na tukazidi kuwa waaminifu kwa Mungu, tunaweza kubadili mfumo wa maisha hapa duniani. Siri hizi zichukue, zitakufanya tajiri kiroho na kimwili, na kuna adui wa kukuweza. Cha kwanza, mwamini Kristo Yesu na ishi kama yeye alivyoishi. Yesu aliishije? Aliishi kama mtu mwenye imani kwamba hakuna linaloshindikana. Ndio maana siku moja akasema, kwa wanadamu haliwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Lakini kitu cha pili Yesu anachotuasa ni uaminifu kwenye mfumo wa maisha yetu. Uaminifu ni mtaji. Wengi wamekuwa matapeli, wengi wamewadhulumu wafanyakazi wao, wengi wamekuwa si waaminifu kwenye kazi za watu wengine. Ndio maana Yesu akasema atakayekuwa mwaminifu kwa vitu vidogo ataaminiwa kwa vikubwa. Atakayekuwa mwaminifu kwa mali za mtu mwingine, naye Mungu atamwamini ampe ya kwake. Wengi leo tunapoajiriwa hatujali kazi za wale watu na tunawaibia. Ndio maana Mungu ameachilia laana juu yetu na kizazi chetu. Lakini kitu cha tatu cha utajiri lazima tujue, afanikiwapo mtu asijisifu kwamba akili yake ndio imempa utajiri. Maana Mungu ndiye atoaye nguvu za kupata utajiri. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 18. Kwa hiyo anza kuomba Mungu hekima, maarifa, akupe ubunifu kwenye kazi yako, kwenye biashara, kwenye huduma. Na mimi nakuombea ubunifu kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye kile unachokifanya, ili Mungu akizidishe na kukiongeza. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kuzingatia, lazima ujue utajiri na heshima vinapatikana kwa Mungu. Wengi leo tunaenda kwa waganga, wengi leo tunatumia madawa au vitu tofauti tofauti au vitabu tofauti tofauti au maarifa tofauti tofauti yasiyo ya kimungu. Kuna mtu mmoja siku moja aliwahi kunishangaza kwamba alishauriwa na rafiki yake kwamba biashara usipofanya hivi na hivi chuma ulete itakumaliza. Akamshauri kwamba atafute si mdudu gani amweke, si vitu gani. Hayo yote ni kupoteza muda. Ni bora kama unahitaji kuweka ulinzi kwenye biashara yako, chukua maji, mafuta, yaamshe, yabariki kwa jina la Baba, alafu mwagilia, ina maana iondoe laana na mikosi. Ndio maana tunaona kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 40 mstari wa 9, tunaona madhabahu inajengwa kwa mafuta. Tunaona Musa akichukua mafuta aliyopewa na Mungu, aliyoagizwa na Mungu, akaenda akamwagia kwenye madhabahu na akawapaka Haruni na watoto wake, wakawa makuhani na wakafanikiwa. Kuna wewe, kuna vitu kwenye maisha yako lazima uvijue. Kuna wakati Mungu aliweza kumwagiza Musa achinje ng'ombe, anyunyizie damu. Sasa kipindi hicho ni kipindi cha Agano la Kale ambapo damu ya Yesu ilikuwa bado. Lakini sasa hivi tunaweza kuombea maji, tunaweza kuombea mafuta, tunaweza kuombea udongo, tunaweza kuombea chochote kile ambacho ni cha kimungu. Maandiko yanasema fanyeni lolote, lakini lifanye kwa jina la Bwana. Unapofanya kitu chochote kwa jina la Yesu Kristo, kile kitu kinageuka, kinakuwa cha kiroho. Kwa hiyo roho ile unayoiombea kwenye kitu ndio inayotembea. Ndio maana kuna watu wa giza anaweza achukue yai bovu alitamkie maneno ya laana kwamba kama yai hili lilivyo bovu, basi na mtu huyu akawe hivi, akaoze hivi, au biashara yake ikaoze hivi, na anatamka kwenye madhabahu yake ya kishetani, na anakuja anamwaga lile yai kwenye biashara yako. Lakini na wewe unaweza kuchukua yai ambalo halijaharibika.
Zima, ukasema kama yai hili lilivyo zima, linavyopendeza, linavyoweza kutoa watoto wazuri ambao wataweza kuleta mafanikio, ninapoliweka kwenye biashara yangu, mimi naamini biashara hii itazaa na italeta matunda. Kwa ni baadhi ya vitu, sijasema ufanye hichi kitu nilichokuelekeza, lakini unaweza kufanya baadhi ya vitu kama vile na ukaweza kuona matokeo. Kumbuka hapa duniani ni mwendo wa ishara. Tupo kwenye dunia ambayo ulimwengu wa giza unapambana sana kuangamiza watoto wa nuru. Ndio maana watu wa nuru wengi ni maskini, wengi wamekata tamaa kwa sababu hawajui ishara, hawajui namna ya kufanya na namna ya kuwa aggressive kwenye ulimwengu huu ambao ni aggressive, ambao watu wa giza wanajifanya kuwa na akili sana kuliko watu wa nuru. Sasa nakufundisha mbinu hizi, usikatae kufanya. Mimi nakupa uhakika utaanza kumwona Mungu akifanya jambo kwenye maisha yako. Mimi nakuombea baraka, Mungu akufanikishe, Mungu akuzidishe, Mungu akuinue, Mungu afungue milango yote iliyofungwa. Kila milango aliyoifunga shetani ya uchumi, ya utajiri, ya mafanikio, ya kustawi, ya kuwa nyota, ifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Kila milango ya kazi, kila milango ya hatima iliyofungwa na adui ifunguke. Nyota yako ikabarikiwe, nyota yako ikafunguke, nyota yako ikainuke, nyota yako ikaangaze. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 16, maandiko yanasema vivyo hivyo nuru yako iangaze. Nuru ni sawa na nyota. Tunaona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, nyota ya Yesu Kristo ilipoonekana upande wa mashariki, watu waliifuata ile nyota wakamletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Na wewe nyota yako ile ya Yesu Kristo inaingia ndani yako sasa hivi, watu wanakuletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Maana pasipo Yesu Kristo sisi hatuwezi chochote, na tunapoishi chini ya Kristo Yesu, ina maana tunabeba kila kitu chake. Ina maana nyota yake ya Yesu ndio inayoweza kutufanikisha, lakini nje ya hapo mwanadamu hawezi neno lolote. Ninakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuombea nyota ya Yesu Kristo ya mashariki kuandame, ili watu wakuletee uvumba, manemane, tunu na dhahabu, na uzidiwe na samaki, uzidiwe na mafanikio, uzidiwe na utajiri, ukawe juu usiwe chini, ukawe kichwa usiwe mkia, ukabarikiwe uingiapo na utokapo, ukafanikiwa usiku na mchana. Nimekubariki, hakuna wa kulaani maisha yako yote. Jifunze kutembea katika baraka, jifunze kuishi maisha matakatifu, jifunze kusoma neno kila wakati, jifunze kuomba, jifunze kusamehe, jifunze kuachilia, jifunze kukimbia dhambi na zinaa, jifunze kujiweka wakfu kwa Bwana. Mimi nakupa uhakika hizi baraka nilizokutamkia, utafanikiwa kuliko wote waliokutangulia, na utajiri na mafanikio vitapiga magoti mbele yako. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai milele yote. Amen. Shalom.